Kwani hii mandege ilitengenezwa nani atembee naye? Kuna watu waliandikiwa hiyo mandege watembee naye? So tafadhali tuheshimiane. Hii uongozi tuko naye ni ya muda fupi. Na nikasema kando na kujenga makanisa kule Kapseret, nataka tujenge makanisa modern katika Uasin Gishu County. Aswa kwa barabara zote zinaingia town. Tutakuwa sasa na ile ya Kipkorgot AIC. Tutakuwa na ile Annex. Tutakuwa na ile ya Kapseret. Tutakuwa na ingine Kesses. Tutajenga ingine Soi. Tutajenga makanisa kama 10, 15 modern churches. Kwa sababu hiyo ndio kazi tuko nayo kwa hii dunia. Hii kanisa ikiisha, vile nimeona picha, hata mtu akitoka Nakuru anasema nimefika AIC Kipkorgot na inaonekana. Si ndio? Na ndio tunataka tujenge hizi makanisa. Najua nimesikia Barorot na nimesikia Bishop. Ati kuna watu wanauliza hapo kwa mtandao, mbona tunajenga kanisa? Unajua watu wengine wako na kasoro. Na hiyo kasoro ushetani yako karibu hapo. Bila sisi kwenda kanisani, bila sisi kulelewa kanisani kutoka Sunday school, hatungekuwa na hii ujasiri na hii kazi tunafanya ya kujenga makanisa. Ule mama wa Kiprop ameongea hapa. Hawa ndio wamama walitusimamia, walitujenga tukiwa watoto wadogo. Na ndio unaona chairman mnasema ati ana kazi lakini anang'ara, anafanya kazi. Sio hivyo, kuna maneno yuko hapo nyuma yake. Nyumba yoyote yenye watoto wanaenda kanisani, wanaanzia Sunday school, wanafuata kanuni ya kanisa, hiyo inakuanga na mambo mengine tofauti. Na ndio tunataka tuambie hao wanasema sijui unajenga kanisa, sijui unafanya nini. Hiyo lazima tujenge. Tuwe na nyumba mzuri kwako nyumbani, uwe na kanisa mzuri, uwe na barabara mzuri, tumbo ishibe, ndio akili itafanya kazi. Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie hii kanisa tutamaliza. Nimesikia huyu chama ameniambia ati bado anahitaji 33 million. Na mimi nataka nikuambie chairman, hiyo 33 million ni ukweli. Na hiyo pesa tutachanga. Usiwe na wasiwasi. Tutachanga hiyo pesa. Unajua Bishop, mimi niko na shida kidogo. Unajua mimi niliambukishwa hii ugonjwa wa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kuwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo ya hapa nyumbani, nijenge hii. Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia sikuwa na pesa? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yo, sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani atembee naye? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembee naye? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Riggy G, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine na muko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helicopter tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hapa leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuje Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema tuchangie.
So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkeiyo, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto angekuwa mkabila mfuri angechaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine hata sasa nikasema hapa. Jameni, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkeiyo, huyu nini. Sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachana nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Chepkonga. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata mkiuliza mama wetu hapa Parto. Na nikaambia hawa hii vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tuliomba hawa kura, tunaanza kuja tena kuwalilia. Huyu anafanya hii, yule anafanya ile. Mimi nimesikia MCS wakiongea hapa. Wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukue angwana, tukue angwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimama hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni, na by the way, wakati tunaombanga kura tunatembeanga wote pamoja.